My people, hey. Mimi nilikuambia tu mambo imechemuka sasa. Sasa ndio kumewaka moto. Hey. Moto wa kuotea mbali. Hey. I told you, fear DCI Senior. Fear DCI Senior. Na niliwaambia tu, mimi nimeona hii mambo vile inaenda hivi. Yule mtu mwenye atafyeka watu kufyeka. Yule mtu mwenye atafyeka magaidi kufyeka ni DCI Senior. Na niliwaambia for sure, by the way, kama jambo kama hili lingefanyika tangu mapema, I can tell you for sure, sasa hivi hata hatungekuwa tunaongea mambo ya magoons, mambo ya magaidi wamesumbua, wamefanya nini, kumeenda wapi, kumekucha wapi. Na kuambia hata Bravo mwenyewe angekuwa ameogopa, angekuwa amejua hapa penye kuna kuja, ule moto wenye unakuja nayo ni moto kali. But hata sasa hivi Bravo ataona tofauti. Unajua kutoka nyuma we have been used to that mission ya kusaka mtu, kumpata, kumubeba kwa gari, kuenda na yeye, kujaribu kumuinterrogate. Yani it's as if magoons wanapembereshwa. Lakini hapa sasa ninaona DCI Fred arrested and slaps. Hii kizungu gani? DCI Fred arrested and slaps dangerous criminal. Hiyo ndio nilikuwa nataka usikilize vizuri. DCI Fred arrested and slapped dangerous criminal. But Senior Dave, DCI Senior Dave akafanya nini? Sort two. Yani jaribu kuimagine hapa sasa. DCI Fred ameshika dangerous criminal na akampiga slaps kali sana. And that is what we have been doing. But DCI Senior Dave amefanya yeye ameua wawili. We, hapa sasa ndio unasikianga unaambiwa kumechemuka, kumewaka kuwaka. Na niliwaambia tu hii mission yenye tumeongeza a new DCI in town, fear DCI Senior. Huyu hata magaidi watachua. You know, ile kitu ambacho ile tactics ambazo zimekuwa zikitumika kutoka nyuma ni criminals ameshikwa, anainterrogatiwa, anachukuliwa yeye, anaenda kuonyeshana mahali wengine wako. That is the method that we have been using for quite a long period of time. Na hiyo method imefanya na mimi nikasema tangu mapema, hii method ambayo mnaitumia inafika mahali mkishashika huyu ni gaidi ameshikwa. The moment mnaenda tena kukaa na yeye kumuinterrogate, mchukue mumupeleke kwa msitu kuwaonyesha mahali wengine wako, mnapata those people wamegain an effort, wanageuza tena mchezo. Unapata sasa DCI Dave wameanza kutandikwa na magaidi. Lakini hii ya DCI Senior, mimi naona hii ndio mzuri. Shika watu as long as ni magaidi, piga piga, fyeka kufyeka, fyeka kufyeka, tandika kutandika, weka chini. And I know hii ikiendelea hivyo, hata Bravo mahali yuko atashtuka, ataona no, there is something new, there is something different that is happening. Kama ni kuamua, hawa watu wameamua. Na hawa watu the moment ataanza kuona hivyo hawa watu mahali imefika, awaende kumpatia amani na kuambia, hapo ndiye ataanza kusurrender pole pole. And that is when tutaanza kupata Babake Kafue. Babake Kafue akipatikana, basi ataonyeshana mahali Babake Senior Dave yuko. Na hii mission itaanza kuenda hivyo, kuenda hivyo pole pole mpaka ifike mahali nilikuambia DCI mpya ndiye atamuua Bravo. Manake yeye yuko na machungu zaidi na zaidi. Zile dhuluma ambazo Senior Dave amepitishwa, yale mambo ambayo ameweza kufanyiwa ni mambo ya aibu na mambo makubwa sana. That is why I'm telling you for sure, the moment Senior Dave anaenda kupata eti amepata hawa watu, haendi kuwaacha. Yeye kile kitu ambacho atakifanya ni kufyeka, kufyeka, kufyeka. Hiyo ndio kitu ataenda kufanya. Na hiyo shughuli ikiendelea hivyo, mimi ninaona hapa sasa wenyewe tukienda kupata amani. Ninaona sasa mission zikienda kurun smooth the way we have been demanding for. Hakuna haja ya kushika a criminal alafu mnaanza kupembeleza yeye eti atuonyeshe mahali wengine wako. A criminal is always a criminal, my friends. Na kiapo ambayo hawa watu wamekula hiwezi ikaruhusu huyu mtu akamtamka mwenzake ama akasema hapana, hii kazi huwa tunashirikiana na mtu fulani fulani, na hii kazi bosi wetu ni fulani. Hawasemi. That is why unaona hata wakati Chorea alikuwa ameshikwa, alikuwa anasema tu tycoon, tycoon, boss tycoon. Boss mwenyewe hutasikia akisemwa ni nani. Hawa wenye wanapatikana hapa chini chini ni hizi raia ndogo ndogo ndizo zinapatikana, zinafinywa. Lakini hata ukiifinya vile utaifinya, iwezi ikakuletea ile gaidi mkubwa. That is why mimi ninapenda Senior Dave, enda na mkono huo, enda na mkono huo huo. Kama ni kutambariza, ni kutambariza, ni kumaliza, ni kumaliza, provided ni gaidi. Mimi ile kitu yenye namuomba DCI Fred, amake sure bunduki ya Senior Dave, marisasi, bullet siko tere, sikitumika sikipungua, sikitumika sikipungua, chaza. Manake DCI Fred already aliamua akasema kama ni mbaya ni mbaya, kama ni kurusa chop, let me rusa chop, lakini ni make sure nimekusaidia Senior Dave. So kama itaenda kukaa mbaya kwa sababu mtu ameshutiwa, wacha sasa iharibike zaidi, iende mbio mbele zaidi, ndio hata kama hukumu itakuja kutolewa, hukumu inatolewa kwa kitu chenye kiko kweli, sio ile unafanya nilikuwa nataka kufanya hivi lakini sikufanya kwa sababu ya sheria, halafu hiyo hiyo sheria ulikuwa unaogopa inakuja kukutandika baadaye. Sasa mimi ndio naona ni heri ungekuwa umemalizana na mambo kama hayo baadaye. But anyway, my people, mimi nafurahia sana kile ambayo DCI mpya in town anakifanya. Mungu amsaidie na Mungu awasaidie wote. By the way, let's continue praying for these people. Tuwaombee zaidi, tuwaeke katika maombi na Mungu awasaidie. Kama vile wametoka hivi going to the mission, warudi back, kila mtu akiwa anacheka. Wao wenyewe wana smile, sisi wenyewe tunacheka na kila mtu anafurahikia. Na wale ambao walikuwa wamechukuliwa utumwa wakiwa wameokolewa. Mungu awabariki na Mungu awasaidie. Tunangojea kuona DCI Senior vile anatambaliza watu kutambaliza. Thank you, my people.